Dmk TV, a lifestyle experience.
Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti. Mimi siwezi ingia kwa siasa.
Really?
Na wale wachungaji mnaanza kuingia ingia nyumba za wanasiasa, wacheni.
Nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Eh? Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile Nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000. Na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Eh? Naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii Nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu? Kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara? Inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa. Alafu nitafanya ile kitu. Alafu nitafanya ile kitu. Si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi nime, si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week. Hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili.
Nimesema nitasema mbele hawa watu wote, wewe ni mtu mzuri. Wakati nilitoka kuzika yule kijana ambaye aliuliwa town, Gen Z anaitwa Boniface, nilichukua hatua na nikakupata kwa ofisi. Na ukaniambia sitawahi sikia tena kijana hii Kenya amepigwa risasi tena. Na ukaniambia instead utatafuta kitu ambacho vijana watafanya. Na hatukukaa sana ukazindua Nyota. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo pesa Nyota wanapewa sio kidogo. Na usiambiwe ni kidogo. Wale wanasema ni kidogo ni wale wako nazo. Mimi hapa niko na wale hawana hata hiyo shilingi moja. Huyo msichana ambaye
Bishop that is hosting the murderer, the butcher man, is the same bishop Alisimama kwa altar akasema he will never dine with a man who is a slaughter. Alisimama kwa altar akasema atasimama na sisi Gen Z. Alisimama kwa altar akasema ati haezi kaa na mtu mwenye angalii watoto. Na sahii ni amemhost just because of 10 million. Like imagine 10 million. Pesa tu ndio imefanya utuuze sisi wote. Money. Mimi yes, nakuwa nikienda hiyo church and sijui ongea story anything about that church or hata nikiona anything ikitrend, I don't talk about it. But today, because of hosting Ruto, because of what he said, I wish hata angenyamaza tu kwa ile altar, anyamaze tu asiseme anything. But alisema na kapromise, bearing the pain tulikuwa nayo, ana promise and then anakosa kutimiza kenye alipromise just because of money. Like how selfish are people? How greedy is he? Because of money. Alikuja kapeana so many promises, sijui atajenga, sijui atafanya nini, ajairudi kutena. Yeah.
Kiengei, you have value because you have us. Without us, you're valueless. Sisi ndio tumekujenga na sisi ndio tutakubomoa. Let that stick into your things store. Ujue hiyo na ikae ndani ya akili zako.
Bata, umepeana samoni yako na umepata mamilioni, lakini lazima tukuulize, maana unadanganya. Bata, umesema kutoka usike Boniface hakuna mtu ashai kijana ashaiuliwa na risasi. Ule alikufia Kitengela juzi alinyongwa na mate, ucio ni mata mamuitire, lakini kwa sababu ya tamaa you cannot even speak truth to authority. What a shame. In a pulpit you lie so that you can entice human. Mwatua kanitha biacara inyui ati nginya mugatuhenia. Ucio wakuire Gitengera ri ni mata mamuitire eh?
Boniface kwa akaunti yake alipokea pesa ngapi in total?
Sasa tuingie hapo.
Ah, jibu tu.
Yeah. In total, Mama Boniface received 2.7 million Kenyan shillings that was given by HE the President William Samoei Ruto.
Thank you.
He gave out 2 million
Relax. Relax. Relax.
In cash.
Relax. Guys, hiyo pesa iko ina record, iko kwa record. Tulieni tu guys. Niliwaambia if you want to address an issue, address with evidence. Itakuja tu saa hizi. Now let me ask you a question. Baba, andikeni hapo 2.7 guys, 2.7, andikeni 2.7. Sasa ni mimi na wewe, andikeni 2.7. Baba Boniface, juu unajua what happened. Amereceive pesa ngapi?
Nikifanya hesabu ya pesa ya Baba Boniface, like if I say I do all the calculation from sisi kwa sisi, the money from the committee, the money ya Sonko, hiyo pesa yote
Total. Go to the total.
The total was roughing, it was going up to 2.3. Alafu uongeze in that 2.3 ongezea 447 and 57.
No, nipe total, nipe total mama, nipe total.
Nakumbuka sasa hiyo 2.3 sasa ongezea 450, 457.
So approximately 3 million.
Yes.
So Mama Boniface received 2.7. Ni mimi nimehanga ama ni nani guys? Ni mimi ama ni
Tunakusikia.
Okay.
Yeye amehang.
Unajua, let us work with evidence guys. Let us work with truth. And let us just work with justice. That is what we are and this is who we are. Ni kama amepigiwa simu akaambiwa ashuke. Unajua mtu akinyamaza si mjinga. Tunakuwa tumenyamaza. Hebu niweke big screen before arudi hapa. Bro amenipigia. Hi. Yes. Hello?
Hello.
We ni nani?
Elizabeth Kisemba.
Unataka nini?
Naomba tu nipate pesa ya kunifikisha hospitali, yake inaumia.
Ati ngojea kidogo mama, tunadili na important issues. We ni mgonjwa, enda hospitali, ukifika hospitali nipigie.
Yes, I was being food poisoned.
Na nani alikufood poison?
Ni mama.
Ati wacha distraction baba, tulia.
Naomba tu unisaidie na pesa nipande pikipiki.
Wacha na chukua pikipiki.
Na andũ ao, we niwe mũthuri wake.
Mimi ni bwana yake. Haya, huyo demu ameenda wapi? Niweke big screen.
Uko big screen, Chris.
Oh, pole. Wacha niwaambie guys. Unajua
Tunasema ati
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa Bishop Ben okire gũthika Boni, nĩ arĩhirwo mbeca?
No ũkĩũrute tũhũ, no ũkĩganithie tũhũ.
Arĩhirwo mbeca cigana?
Niĩ ndingĩmenya tondũ maũndũ mothe marĩ
Wĩna evidence ya 100,000.
Aya, ndĩna evidence ya 100,100.
Ya hiyo ya nini ya KK.
Nimetumiwa evidence na Emily ya kwamba alilipwa 100K.
Kai, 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 kai.
Uliambiwa ama haukuambiwa?
Sijaambiwa hata hata hata.
Haukuambiwa. Ile pesa yenye ilitolewa na Kalonzo na hao wengine wote, uliambiwa ilikuwa ngapi ama hukuambiwa?
Sikuambiwa hata.
Okay. Haya guys, is there any question? Bishop Ben alienda kuzika Boniface mwenye alipigwa risasi ya kichwa hapa, akasema ya kwamba atajengea Mama Boni, hakumjengea. Pesa yenye ilichangwa about 2.5 million ikaenda kwa mama ya Boni, about 3.5 million ikaenda kwa baba ya Boni, ndio imejenga hiyo nyumba na ijamalizika. I was there, I have the recordings here, nilirekodi hiyo nyumba and I'm telling you the truth. Bishop Ben yeye alizika Boniface na alilipwa 100K.
What?
He was paid 100K.
What the hell?
Tulia. Tulia nikuitie mtu, si utulie hapo wewe nikuitie mtu wewe. Tulia nikuitie mtu. Unajua ukipigwa vita saizi ulikula pesa ya mama Boni. Ulikula pesa ama hukukula?
Mimi hakuna pesa.
Pesa ilibaki na nani na nani?
Hata shilingi.
Na kuuliza pesa ilibaki na nani na nani?
Ilibaki na kazini ya Baba Boni mwenye anaitwa Njeri na sister ya Mama Boni anaitwa Njoki.
Wakati Bishop Ben alienda huko, alijenga nyumba ama ni pesa ilijenga yake?
Haya, Bishop Ben pia alijenga nyumba.
Hakujenga nyumba, si ndio?
Yes.
Wewe ni nani kwa hiyo familia?
Haya, to cut this long story short.
I'm asking you.
Yes.
Bishop Ben alilipwa pesa ngapi kuzika Boni?
100K.
Thank you. Nitafute kwa live yangu ukuje saa hii saa hii. Si uko mpaka na evidence?
Evidence ya Bishop Ben akitumia message.
Eh, na uko na evidence ya kwamba wewe kuchukua.